Nyingi kuwapa watu mikopo ndio hawachukue. Na hata ikitokea mistake serikali ikifanya, ikijigundua imechukua wanafunzi wengi kuliko bajeti ya mikopo walio nayo, wakigundua kwenye chuo fulani pamejaa wanafunzi wengi kuliko bajeti yao serikali walioiandaa ya mkopo, bajeti yao walioandaa ya wizara kwa ajili ya kuendesha gharama za chuo, kuanzia matumizi kwa walimu, matumizi kwa wanafunzi, matumizi kwa wahudumu wote wa chuo husika ndani ya taifa nzima. Serikali ikigundua bajeti yao ni ndogo kuliko idadi ya watu waliochukua, unaona inaweza ikaunda sheria ya ghafla ambayo haikuwepo hata kwenye utaratibu. Inaunda tu sheria ya kupunguza wanachuo. Kwa wanachuo watajikuta tu ghafla wamepunguzwa, na watalalamika kwa nini tumepunguzwa, watalalamika kwa nini tunafukuzwa chuo, wataundiwa kesi ambazo hazipo. Kumbe hawajui nyuma ya pazia serikali imewapunguza kwa sababu imegundua gharama ya posho yao kama serikali ni ndogo kuliko idadi ya wanafunzi walio ndani ya chuo. Si kama tunaenda pamoja, mwana wa Mungu? Huu mfumo usiulize Tanzania imetoa wapi, ulikuwepo toka kipindi cha Nebukadreza, alikuwa nao, alikuwa nao rapa shanda rabasaka. Na ndiyo maana ukishakuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, nilikueleza toka siku ya jana, hakuna namna unahitaji zaidi ya kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wako, kwa sababu chuo kikuu ni eneo ambalo hauishi kwa bajeti yako, unaishi kwa mitazamo ya makadirio ya bajeti ya serikali. Na hata kama wewe umeenda una bajeti kubwa ya pesa, kama bajeti yao kama serikali haijamudu zile gharama za makusudio yao, hutake usitake, haijalishi umejiandaa kiuchumi haujajiandaa, watapunguza tu wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu gharama walio nayo kama serikali haitoshi kulingana na idadi ya wanachuo walio ndani ya vyuo husika ndani ya taifa. Na ni uzembe ambao unafanywa na serikali yenyewe, lakini inakuja kufanya maboresho ya utaratibu wakati muda ambao tayari wameshaingiza wanachuo chuoni. Kwa hiyo wale ambao watapunguzwa, serikali haiangalii wametoka familia gani, haiangalii wazazi wao watachukuliaje hilo swala, hawaangalii wanafunzi watapokeaje hilo jambo, ili hali wao wanachoangalia ni maono yao kama serikali yasiharibike. Kwa watafanya namna tu kuwapunguza, kwa sababu wana protect ile vision yao kama serikali isipate kuharibiwa. Si kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu? Kwa sababu unapotaka kulinda maono ya kwako ili yatimie, lazima ukubali kumuumiza mwingine ili cha kwako kiende mbele. Na maono ya serikali ili yaende mbele lazima yawe ndani ya bajeti husika ya uendeshaji wa chuo. Na ndio maana serikali ikigundua tu kwamba wanafunzi ni wengi kuliko bajeti yao, wanaona halo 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 halo, bajeti, maono yetu yanaweza kuharibika. Badala ya kutengeneza wanachuo smart, tutatengeneza ili mradi wanachuo. Tufanyaje ili kuwamudu? Tunapunguza. Tunapunguzaje? Na hawa ni watu wazima. Tunaunda sheria ya ghafla ambayo tukiwaondoa, hata wakitafuta kushtaki wanakuta kuna sheria inaturuhusu tuwaondoe. Ngoja nikusemeshe kitu kimoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini wale madiwani na maliwali kwenye kitabu cha Danieli walipotaka Danieli apunguzwe kwenye ofisi ya mfalme Dario walifanyaje? Biblia inasema walipogundua Danieli anasali sana na anaomba, wakaunda sheria ya ghafla, wakaenda kumpelekea mfalme, wakamlazimisha asaini kwamba asiwepo mtu katika taifa atakayeabudu miungu mingine, atakayemwabudu Mungu aliye hai, bali waabudu miungu mingine. Mfalme akasaini. Lengo la kutengenezwa kwao ile sheria ya ghafla, target yao ilikuwa ni ili ile sheria itumike kumuondoa Danieli kwenye mfumo wa serikali. Kwa nini? Walikuwa wanataka kuprotect maono yao waliokuwa nayo, walikuwa wanataka kuyatimiza, na waliona uwepo wa Danieli umeongeza idadi ambayo itaharibu maono yao, kwa sababu Danieli anatembea kwenye mitazamo ya miungu mwingine ambaye ni Mungu wa Israeli. Si kama tunaenda pamoja? Na ndio maana wakaunda sheria. Danieli naye alipogundua ameunda sheria, Biblia inasema hakuacha kusali, aliendelea kuomba nyumbani kwake mchana na usiku.
Kwa sababu ameenda kinyume na sheria, serikali ikamkamata ikamtupa kwenye tundu la simba. Si kama tunaenda pamoja? Na ndio maana nakueleza hivi, serikali inapotaka kushughulika na wewe baada ya kukuona umezidi kwenye chuo, lazima wataunda sheria ya kupunguza wanafunzi tu. Unaweza ukawa bado haujaenda chuoni unanitazama, au tayari upo ndani ya chuo. Ili jambo unatakiwa kulielewa mapema kama mtu wa Mungu, ili unapofika chuoni au unapokuwa chuoni ujue namna ya kumwita Mungu awe mtetezi wako, kwa sababu pindi itakapoundwa sheria inayohitaji kuwapunguzwa wanachuo, hiyo sheria ikiwa target yako ni wewe, ukipunguzwa utakuwa kama Danieli aliyepunguzwa akatupwa kwenye tundu la simba. Mungu atawafunga simba vinywa, atakutoa katika hilo tundu ukiwa salama. Oh, rabashanda rabasaka. Kama unatazama muda huu na ulikuwa unasoma chuo fulani eneo fulani ukapunguzwa, sikiliza, Mungu hajakuacha. Kupunguzwa kwako ni sawa na kuwekwa kwenye tundu la simba. Mungu yuko pamoja na wewe, atakutoa salama, atakupeleka sehemu nyingine. Kufutwa chuo kimoja sio kufutwa uwezo wako wa kuishi, bado una nafasi ya kuishi. Oh, simama upya, mwite Mungu akushike mkono. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Rabashanda rabasaka. Kufutwa chuo kimoja sio kufutwa maisha. Sikiliza hiyo ikusaidie. Kufukuzwa chuo fulani sio kufukuzwa kwenye ufalme wa Mungu. Kufukuzwa chuo fulani sio kufukuzwa kwenye kuyafikia maono yako. Nafasi bado unayo, rudi upya mbele za Bwana hakushika.